Yesu akasimama akasema nitume mimi. Huku alikuja kama nani wakati kule mbinguni alikuwa ni Yesu?
Whom can I send to the earth? Then Jesus said, send me. When Jesus came on earth, who he was? Was he Jesus? Who he was?
When Jesus came to earth, he was the Word.
Yesu alipokuja duniani alikuwa neno,
He was Jesus the Messiah.
alikuwa ni Yesu Mesia,
He was the Son of God.
alikuwa ni mwana wa Mungu, alikuwa ni Mungu, alikuwa ni mtu.
He was God. He was man. Before, in eternity past,
Kabla ya umilele uliopita
he was just the Word.
alikuwa yeye ni neno,
But he was also God, of course.
lakini pia alikuwa ni Mungu.
Labda hapo ukisoma Isaya 6,
If you read Isaiah 6,
anasema kuanzia mstari wa kwanza,
mstari wa ngapi? From
verse 1,
verse 1.
anasema katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake zikalijaza hekalu. Juu ya hekalu walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, kwa mawili aliruka, alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na wenzake. Hebu niruke hapo niende mstari wa 5. Ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nimekaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme Bwana wa majeshi. Anayesema hivyo ni Isaya. Amina. Mstari wa 6 anasema, kisha mmoja wa maserafi akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu madhabahuni. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Anayetakaswa ni nani? Mstari wa 8. Kisha nikasikia sauti ya Bwana anayesema ni nani? Akisema, ni mtume nani? Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume. Anayesema ni nani? Waimbaji wanasema Yesu akasema nitume mimi. Wanaoimba ni nani? Waimbaji. Lakini neno linasema ni nani? Wabaptisti ni watu wa neno, sio watu wa nyimbo zisizotoka kwenye chanzo cha swali lako. Bila shaka ulipotezwa na waimbaji, ila neno aliyesema ni mtume nani ni Isaya, na Isaya ndiye aliyekuwa anaulizwa, na akajibu akasema nitume mimi hapa. Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione. Aliyekuwa anaambiwa ni Isaya baada ya kutakaswa. Hata wewe ukishatakaswa kinywa chako, dhambi za huko nyuma za ukoo na nini, baadaye Roho Mtakatifu anatafuta watendakazi shambani, maana ni wachache. Akisema nitume nani, na wewe utasema mimi hapa, kwa sababu umekwisha takaswa tayari. Ile issue ilikuwa sio ya Yesu. Yesu alikuwa bado ni Mungu, lakini alipokuja duniani hapa alikuwa mwanadamu kamili. Asante kwa kuongeza jibu. Amen.
Okay. Now, okay, karibu.
Na nyongeza mbele, swali moja ile nilikuwa nasema habari ya Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu tunaweza tukamwabudu kama vile ambavyo tunamwabudu Yesu. Swali la kwanza. Swali la pili ni kama nyongeza hapo hapo kwamba tunasikia kwamba ukisoma neno la Mungu linasema mnaweza mkamkufuru Yesu, anasema mnaweza mkanikufuru mimi au Mungu, lakini atakayemkufuru Roho Mtakatifu atasamehewa. Sasa hapa sijajua kwamba Roho Mtakatifu ni zaidi ya, kuna utofauti gani hapo? Kukawa kuna kitu hicho ambacho kimewekwa kama tahadhari kubwa zaidi ya kuweza kumkufuru Roho Mtakatifu zaidi ya Yesu. Kwa hiyo swali langu lilikuwa ni hilo tu.
We say the Holy Spirit is God. Can we worship the Holy Spirit in the same way we worship God? That is the first question.
Yes.
Ndiyo, tunatakiwa tumwabudu Roho Mtakatifu kama Mungu. Ile swali la kwanza. And the second question is, Jesus told his disciples that who blaspheme the Holy Spirit, it's better to blaspheme him, but who will blaspheme the Holy Spirit, his sin will not be forgiven forever. Does it mean that the Holy Spirit is so superior than Jesus?
Is not superior.
Si kwamba Roho Mtakatifu yuko juu sana.
This is what I have been told.
Ni hivi mimi nilivyofundishwa.
That in the Godhead, the Father, the Son, and the Holy Spirit,
Katika uungu wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu,
the Holy Spirit is the one who has the most tender heart.
Roho Mtakatifu ni yule ambaye ana roho ya unyenyekevu sana.
He can be grieved more easily than the Father and the Son.
Yeye anaweza akahuzunika au akahuzunishwa sana kuliko Baba au Mwana.
And so the Father and the Son protect the Holy Spirit.
Kwa hiyo Baba, Mwana humlinda Roho Mtakatifu.
That's my only answer.
Hiyo ni jibu langu tu.
I'm not saying, thus says the Lord, but that is what I have been taught.
Sisemi kwamba ndivyo asemavyo Bwana, lakini ndivyo nilivyofundishwa.